Uwanja mzuri tumeona na nyasi zao zinamwagiliwa kama taifa, vile vimaji vile vi waterfalls vile vina kama taifa. Kwa hiyo JKT sio timu ya kuibeza. Nadhani leo tunaenda kumjua Dimitar Pantev ni mwalimu wa aina gani kwenye NBC Premier League kama mechi yake ya kwanza ya kipimo siku ya leo.
Sawa, eneo la kiungo la Simba kwa sasa lina mchezaji kama Yusuf Kagoma, lakini wanakuwa na partner pamoja na Mauro Kante, sometime Nabi Kamara. Kwa upande wa JKT Tanzania kuna mtu kama Ali Msengi amekuwa akivuruga sana katika eneo lile pale, na pale juu tunajua kuna wachezaji imara sana kina Dilunga wanapishana, kina Kichuya wale pale juu kuna Popi Takasunda.
Ali Hussein.
Unadhani leo katika eneo la kiungo pengine prediction yako nani ambaye anaweza akakaa pale na akafanya vizuri?
Kwanza leo sitaki mwalimu atumie ile single sing sheet ambayo alitumia kwenye mechi ya Singizini ya away approach ambayo alitumia ni 4-1 4-1. Maana yake kwenye eneo la kiungo alimweka Nabi Kamara ambaye alihudumu vizuri kulinda back four kama kwenye eneo la defensive midfielder, lakini bado timu ikawa inakosa muunganiko kwenye baadhi ya phase. Ndio maana unaona kuna wakati mwalimu alikuwa anainuka anamwelekeza Nabi Kamara namna ya kuchezesha timu. Leo natarajia mwalimu aje na double pivot kwa ubora wa viungo ambao wanao JKT. Ali Msengi ni mmoja wa wachezaji bora sana kwenye eneo la midfielder. Akija double pivot ya Nabi Kamara akipea na Yusufu Kagoma, naona ni pacha nzuri kwenye eneo la kiungo ambayo itakuwa na ile intactness complex kwenye eneo la midfielder ambayo haitaruhusu space yoyote ya hawa JKT Tanzania kutengeneza muunganiko mzuri wa kuunganisha timu yao ya nyuma timu yao ya mbele kuna attacking phase. Kuna tarajia mwalimu aje na huo mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao unampa option ya kuwa na viungo wawili wazuiaji kwenye eneo la ulinzi ya kiungo ili iwe rahisi kuwa protect hawa JKT Tanzania ambao ni wazuri kwenye eneo la midfielder.
Eneo la ushambuliaji, so watu tarajia
Kwenye eneo la ushambuliaji nitarajia amwanzishe Jonathan Sowah, lakini the same amweke Steven Desse Mukwala atokee kama winga muongo wa kulia au ya kushoto, ili uwanjani on paper tuwe na 4-2-3-1, lakini kwenye formation tuwe na washambuliaji wawili kwenye eneo la juu ambao wataongeza kasi ya kushambulia lango, kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia kuzibadilisha kuwa magoli.
probably ngapi tutaziona kwa Simba?
Leo tutakashinda bao 3 kabisa, nakwambia.
Kwa sababu ya ushabiki au
JKT Tanzania ni wagumu sana wanapokuwa nyumbani kwao, lakini leo tutawafunga bao 3.
tatu? Lini mmewafunga tatu? Lini sasa? Lini mmewafunga tatu?
Kitakwimu kuna mechi 10 ambazo tumekutana nazo, tumeshinda michezo 9, wameshinda mchezo mmoja, sare hatujapata sare hata moja.
Mfungi zaidi ya tatu hapa tatu mjafunga.
Lakini leo tunakwenda kwa surprise JKT Tanzania kwa kuwapiga bao 3 leo. Believe me or not.
Tutautafuta mara baada ya mechi.
Inshallah.